Dar es Salaam, Tanzania. Ebane, ni BM kutoka Mizuka TV 75.5 mjini YouTube, lakini pia Instagram, TikTok. Ebane, biga usiku tuko live au vipi? Hatari sana. Niwape hai sana watu ambao wananipata muda huu, lakini pia wanatutazama, tuko live kabisa katika kipindi kizuri kabisa. Ebane, hiki hapa bwana we, hatari. Niko na mama Chula Kadoda. Unamjua Chula Kadoda wewe? Hatari sana dada pale, blaza pale anakwambia namjua huyo. Bwana, ulimuonaga wapi? Karibu sana mamangu. Yes, hebu tuambie ilikuwaje kuhusiana na mtoto, kipaji kilianzaje? Ilikuwaje? Karibu sana. Yes, karibu. Leo tuko live. Yes, karibu.
Asante sana. Mimi ndo Mama Lukmani au Mama Chula Kadoda. Napenda kujieleza kuwa kutokana na kipaji chake kilianzia tangu niliposhika mimba yake. Baada ya kushika mimba yake, mimba ilivyofikia kukomaa, ilipofika miezi 7, 8, nikawa nikifika kwa sehemu za muziki, kwa mfano kwenye shughuli au kwenye pati naenda, nikisikia tu sauti ya muziki tumboni nasikia maumivu, yani anarukaruka sana. Nikitoka maeneo hayo ile hali inapotea. Kama nikiwa ndani nimewasha redio pia ndio hivyo inapokuwa. Kwa hiyo kipaji chake kimeanzia tangu tumboni. Baada ya hapo nilipojifungua, nilipotoka 40 ya kufika mwezi mmoja au miwili, nikawa mtoto akisikia muziki pia ndio hivyo anarusharusha miguu. Yaani ndio hivyo kipaji chake kilikuanzia hapo tangu tumboni. Kwa hiyo alipofika miaka 2 akaanza dansi mwenyewe. Akisikia muziki anacheza, anaeleweka anachokifanya nini.
Yani nilikuwa nitafuta kinoma.
RDJ KN mzee wa Makola.
Mwenyekiti, tunakuomba baba, wanzuki hizo popote zilipo, atujalie balozi, tuseme ya kwamba muziki wetu wakati wa sample DJ endelea kukung'uta, mambo yasiwe mambo, mambo mamoko. Usishangae, ingia kati.
Okay, sawa. Lakini pia tukitaka kujua jambo moja ambalo watu wanaongea kwamba mtoto huwa analisi bwana, utakuta mara huyu kalisi kwa bibi, mara huyu kalisi kwa babu, vipi, upande wenu kuna mtu anacheza sana? Mtuambie hapo.
Yupo baba yake anacheza, hata mimi mwenyewe nilikuwa nacheza pia, ila niliamua kuacha kutokana na nilikuwa na matatizo. Kwa hiyo nikaamua kuacha nikaingia kwenye biashara nyingine, ila baba yake mpaka leo ndio kipaji chake. Yupo anachezea window.
Anacheza window.
Window.
Bwana, hatari, hii ni BM Mizuka TV. Leo tuko na mamake Chula Kadoda.
Umesikia hiyo? Nimesikia mzazi.
Ninachosema kwamba ukimwona mtoto wako ana kipaji muache aendeleze kipaji chake, na kama inawezekana hata wewe muendeleze.
Naam. Yes. Na
Nimeachwa tena. Ndio maana wenzenu leo mkiachwa tu.
Popote ulipo, nakupa salamu zako, mama yangu mzazi, mama Epi Karoda, Fatuma Karoda, Mariam Jaji, Mama Nufaila, Somoe, wote wote, hata nisiowataja wote nawasalimia.
Unapenda kuambia nini majirani ambao wanakutazama, majirani zako na wengine pia? Karibu.
Napenda kuambia kuwa nashukuru Mungu hapa nilipofikia, na imani mwanangu anaweza akatoka kwa nilipofika hapa, na ninawaambia kuwa kama kuna mzazi ambaye ana mtoto ana kipaji kama hiki au chochote, asimbane, amwachie na yeye mwenyewe ajiachie.
Yes. Yes.
Karibuni ofisini kwangu Epi Karoda Saluni, ipo Yombo Dovya Chama. Nawasalimia wote popote mlipo, nadhani mnanisikia na mnaniona.
E bwana, we kumbe ni msusi pia.
Msusi eh.
E bwana, hebu wakaribishe watu waweze kufika saluni kwako. Vipi, au unafanya nini na nini na nini?
Nakaribisha saluni kwangu, nasuka, nafanya makeup, yani kazi ambayo inahusiana na saluni ya kike yote nafanya. Karibuni sana.
Hebu angalie watu hawa hapo wanakutazama. Yes, hebu ongea nao. Ehe, karibu sana.
Nakaribisha ofisini kwangu. Ofisi inaitwa Epi Karoda Saluni, ipo Mbodovya Chama.
Yes.
Nafanya kazi zote, nasuka nywele, nafanya makeup na bondi, vyote nafanya, naweka bleach, kila kitu.